Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ubalozi wa Marekani washambuliwa na maelfu ya waandamanaji mjini Baghdad wakikasirishwa na Marekani kushambuliwa wapiganaji wa Iraq. Mama wa mwandishi wa habari za uchunguzi wa Tanzania Eric Kabendera amefariki dunia jijini Dar es Salaam akiwa na umri wa miaka 81. Huzuni ya tanda.
Msiba tumeupokea, tumeukubali, na mama ameumwa sana, amekuwa na maumivu makali. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunasema mwache apumzike.
Mapambano yamekuwa mengi duniani mwaka 2019, lakini wanawake wa Afrika wametikisa zaidi dunia mwaka huu. Ni nani hao?
Na katika michezo siku hii ya mwisho ya mwaka 2019, athari za maamuzi ya VAR. Shirikisho linaloshughulikia mfumo wa uhakiki wa video wakati wa mechi kutathmini sheria zake baada ya utata wa magoli katika ligi kuu ya England mwishoni mwa juma.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Maelfu ya waandamanaji wameshambulia ubalozi wa Marekani mjini Baghdad wakiwa wameghadhabishwa na mashambulio ya Marekani kwa wapiganaji wa Iraq. Maandamano hayo yanafanyika katika eneo salama ambapo majengo ya serikali na ubalozi wa nchi nyingi unapatikana. Yote haya yanajiri baada ya wapiganaji 25 wanaoungwa mkono na Iran kufa katika mashambulizi ya Wamarekani. Esther Kahumbi anasimulia.
Kwa hasira na ujasiri walifika kuandamana mbele ya ubalozi wa Marekani mjini Baghdad licha ya kurushiwa vitoa machozi ili kuwatawanya. Wamefikia ua la nje ya majengo ya ubalozi na tayari wameteketeza maeneo mengine. Maelfu wengine wamejaa katika barabara karibu na ubalozi huo wakiwa na ghadhabu kuhusu mashambulio ya angani kutoka kwa Marekani yaliyowaua wapiganaji 25 wa kundi la Kataib Hezbollah linaloungwa mkono na Iran. Wamehudhuria mazishi ya waliouawa. Waziri Mkuu wa Iraq amesema mashambulio hayo yameingilia mamlaka ya nchi yake na italazimika kuangalia upya uhusiano wake na Marekani. Iran pia imeyataja kama mfano wazi wa ugaidi.
برخلاف آمریکا که.
Licha ya kuwa Marekani wako mbali sana na nchi yao, wamewazamisha wa Iraq na Syria kwa damu kwa kigezo cha kulinda haki zao. Hatua hizi za Wamarekani nchini Iraq hazikubaliki.
Marekani ililenga maeneo magharibi mwa Iraq na Syria wakisema haikuwa na lingine ila kujilinda. Marekani inalaumu Kataib Hezbollah kwa shambulio la kombora lililomuua Marekani mmoja Ijumaa na kwamba kambi za wanajeshi wake zimekuwa zikilengwa kwa mashambulio.
We will not stand for the Islamic
Hatutakubali taifa la Islamic State la Iran kuchukua hatua zozote zinazohatarisha maisha ya Wamarekani, na tutaendelea kuheshimu msimamo huo.
decisive action when that takes place.
Rais wa Marekani Donald Trump katika ujumbe kwenye Twitter amesema shambulio katika ubalozi wa Marekani limepangwa na Iran. Lakini ghadhabu Iran zinazidi na mwaka mpya huenda ukakaribisha matatizo ambayo yatadumu kwa miezi. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama moja nchini Angola imeagiza kupigwa tanchi kwa mali na akaunti za Isabel dos Santos. Ni bintiye rais wa zamani na anakisiwa kuwa mwanamke tajiri zaidi barani Afrika. Hatua hii inaonekana kama juhudi za serikali mpya za kukabiliana na ufisadi. Mara nyingi amekanusha madai hayo ya ufisadi. Mamlaka nchini Ufilipino inasema idadi ya waliouawa na tufani Phanfone wiki iliyopita imeongezeka hadi 50. Hii ina maana ni dhoruba hatari zaidi kuwahi kutokea kwa nchi hiyo mwaka huu. Maelfu ya watu katika eneo la kati la mkoa wa Visayas wako katika vituo vya dharura.
Aliyekuwa mkuu wa shirika la Renault Nissan Carlos Ghosn amekiuka masharti ya dhamana Japan na sasa hivi yuko nchini Lebanon. Bwana Ghosn ni raia wa Lebanon na alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya utumiaji mbaya wa fedha. Anasema hajakwepa kukabiliana na haki ila anakimbia mazingira ya kutokuwepo kwa haki na udhalilishaji wa kisiasa. Haifahamiki namna alivyoondoka Japan. Mama yake mwandishi wa habari za uchunguzi aliye kizuizini Eric Kabendera amefariki dunia hii leo katika hospitali moja jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Verdiana Mujwahuzi alikuwa na umri wa miaka 81. Hivi karibuni aliomba mwanawe aachiliwe huru. Mwanawe Eric Kabendera ambaye alikuwa na sifa ya kuziwajibisha mamlaka ameshtakiwa kwa utakatishaji wa fedha, ukwepaji wa kodi na kuongoza vitendo vya uhalifu. Kabla hatujazungumza na mwandishi wetu Sammy Awami, Aristides Kabendera ambaye ni kaka yake Eric pamoja na Lematius Kabendera baba mdogo wa Eric, mapema hii leo walielezea juu ya msiba huo.
Msiba tumeupokea, tumeukubali, na mama ameumwa sana, amekuwa na maumivu makali. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunasema mwache apumzike. Mwache apumzike mama. Basi, lakini tumempoteza, ila inakuwa haina jinsi kwa sababu sote ndio njia yetu. Lakini alikuwa ametuandaa kuweza kulipokea hii, kwa hiyo tumelipokea kwa hali ambayo tumelikubali.
Na kwa kuwa muda wa pale unakuwa nao ni uko very limited, ni mdogo tu, huwezi kukaa pale muda mrefu, na ukizingatia leo ilikuwa sio siku ya mapumziko ambao unaweza kupata muda. Kwa hiyo ilikuwa ni kumpa taarifa na kuondoka. Lakini alisikitika sana kwa kuondokea na mama yake mpendwa.
Mazishi ya mama Verdiana Mujwahuzi kama mnavyomwona pale yatafanyika kijijini kwao Katoma Kashenge, Bukoba, Jumatatu ijayo tarehe 6 Januari 2020. Na sasa basi naungana na mwandishi wetu Sammy Awami aliyo katika studio zetu za Dar es Salaam. Sami, bila shaka msiba huu umekuwa mzito kwa watu wengi na tunajua watu wengi wanawapoteza wazazi wao, ila kifo cha mamake Eric kimekuwa gumzo sana ndani na nje ya Tanzania. Kwa nini?
Zuhura, bila shaka kuna sababu kadhaa za kwa nini msiba huu umewagusa wengi, lakini kama ulivyosema awali ni kwamba Eric ni mwandishi wa habari ambaye anafahamika sana hapa Tanzania na hasa kwa kazi zake, kazi za kishujaa, kazi zenye umahiri wa hali ya juu. Kwa hivyo ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanamfahamu kwacho, lakini utakumbuka pia mama yake pia amekuwa sehemu ya mazungumzo ya Eric, hasa tangu Eric alipokamatwa, lakini hata wiki mbili zilizopita kama ulivyosema ni kwamba mama yake alizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mwanaye na habari ambayo ilisambaa sana nchini. Kwa hivyo watu wengi wakawa wamemfahamu sasa mama yake, na leo hii baada ya taarifa za kwamba amefariki dunia kupatikana, basi ndio maana watu wengi wamefuatilia kwa karibu sana kwenye mitandao ya kijamii, Twitter, WhatsApp, wamekuwa wakizungumzia sana msiba wa mama huyu.
Sheria inasemaje kuhusu mtu ambaye hasa ya Tanzania ambaye yuko kizuizini kuhudhuria maziko ya mzazi wake?
Kwa mujibu wa wanasheria, wanasema kwamba hakuna sheria inayozuia ni kama vile mfungwa au mtu aliyoko mahabusu kwenda kupata matibabu na vitu kama hivyo. Hakuna sheria inayozuia. Lakini swala hili liko ndani ya mamlaka zaidi, ni swala la kiutawala zaidi na liko chini ya mkuu wa magereza, kama vile jinsi ambavyo mfungwa anapotaka kwenda kupata matibabu labda katika hospitali ya mtu hospitali binafsi. Kwa hivyo ni kitu ambacho mkuu wa magereza anatoa ruhusa kwamba aende kufanya hivyo. Sasa kuhusiana na swala hili la Eric ni kitu ambacho bado hakifahamiki, kwa sababu kama nilivyosema ni kwamba kiko chini ya utawala zaidi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kitu ambacho familia inasubiria kuona kama itawezekana ama la.
Naam. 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 Kwa kifupi tu Sami, miongoni mwa waandishi wa habari ambao wamemhoji marehemu mama yake Eric Kabendera, wewe nawe ulimhoji kama wiki mbili zilizopita, unakumbuka nini? Kwa kifupi.
Nakumbuka uwezo wake mkubwa sana wa kuchambua mambo. Alikuwa ni mtu mzima miaka 81, afya yake alikuwa imedhoofika, lakini alikuwa na uwezo mzuri sana wa kuchambua mambo kuhusiana na kesi ya Eric, kuhusiana na matatizo ambayo yanamfika yeye na familia kwa ujumla. Alizungumza kwa umahiri sana, ni kitu ambacho nakikumbuka sana.
Shukran sana. Ni mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam.
Hii ni BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Maelfu ya waandamanaji wameshambulia ubalozi wa Marekani mjini Baghdad kubainisha hasira zao dhidi ya mashambulio ya Marekani kwa wapiganaji wa Iraq. Yote haya yanajiri baada ya wapiganaji 25 wanaoungwa mkono na Iran kufa katika mashambulizi ya Wamarekani. Mama yake mwandishi wa habari za uchunguzi aliye kizuizini Eric Kabendera amefariki dunia hii leo katika hospitali moja jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Verdiana Mujwahuzi aliyekuwa na umri wa miaka 81 hivi karibuni aliomba mwanawe aachiliwe huru. Utoaji mimba umekuwa halali nchini Marekani tangu kesi muhimu ya mwaka 1973 ya Roe na Wade ilipokubaliwa na mahakama ya juu ya Marekani. Wanaopinga hatua hiyo wamekuwa wakijaribu kubadilisha sheria hiyo tangu wakati huo na wana sababu ya kuwa na matumaini ya kuweza kupiga marufuku utoaji wa mimba katika siku za hivi karibuni. Donald Trump alitimiza ahadi za kampeni yake kutoua majaji wenye msimamo mkali na wanaopinga utoaji wa mimba watumike katika mahakama ya juu nchini humo. Iwapo Rais Trump atachaguliwa upya mwaka 2020, majaji mahafidhina wanaweza kubadilisha haki za uzazi nchini Marekani kwa miongo kadhaa. Debula Kemoli anatueleza zaidi.
Haki za kuzaa ni swala mojawapo muhimu sana katika uchaguzi wa mwaka kesho, na katika sheria ya utoaji wa mimba, jimbo la Texas linaongoza njia. Kesi muhimu iliyosababisha uhalalishaji wa utoaji wa mimba nchini kote Marekani ilianzia hapa Texas. Hivi majuzi, watungaji sheria hapa walijadili mswada wa sheria ambao sio tu ulitaka kufanya utoaji wa mimba kuwa kosa la jinai, lakini kufanya adhabu yake kuwa kifo. Mswada huo ulitupiliwa mbali, lakini miswada mingine inayoweka vizuizi vya utoaji wa mimba imefaulu. Sasa wanakumbana na changamoto. Hii yote ni sehemu mojawapo ya vita vya wasiopendelea utoaji wa mimba katika vita hii ya kisheria.
We're not afraid to go to court.
Hatuogopi kwenda mahakamani.
That's what we want. That's what we want to see happen with these laws, is them go through the court system, make it to the Supreme Court, so that they have the opportunity to chip away at Roe versus Wade and ultimately completely undo it.
Hivi ndivyo tunavyotaka. Hivi ndivyo tunavyotaka kuona inatokea kwa sheria hizi kupitia katika mfumo wa mahakama hadi mahakama ya juu.
Wanaharakati wanaopendelea fursa ya kuchagua wanasema hiyo itawatia katika kosa la jinai wasio na pato kubwa.
If you have an abortion anyway, even though Roe v.
Kama utatoa mimba hata hiyo. Kwa hiyo, hii inamaanisha wanawake zaidi weusi watafungwa na watoto zaidi weusi wataachwa kujitunza wenyewe peke yao.
Wade has been overturned, black people are always going to be the people who are going to be the most impacted by the criminal justice system. So that means now more black women will go to prison and more black children will be left to fend alone.
Filamu moja ilihusishwa na maisha binafsi ya Abby Johnson kuhusu kubadilika kwake kutoka mhudumu wa utoaji wa mimba hadi kuwa mtetezi wa kupinga utoaji wa mimba. Ilipata fedha nyingi katika kituo hiki. Baada ya kukatiza mimba mara mbili, sasa ana watoto 8. Anataka utoaji wa mimba ufanywe kosa linalovunja sheria, lakini hana uhakika kipindi kingine cha Trump madarakani kitafanikisha jambo hili.
I think the pro-life movement has been waiting on this
Nafikiri vuguvugu la wanaopinga utoaji wa mimba limekuwa likingojea sheria hii ijadiliwe wazi na kutunusuru sote dhidi ya ukatili huu wa utoaji mimba.
legislative cavalry to come riding up over the hill and save us all from the atrocity of abortion. And I think it's just clear that's not going to happen.
Tatizo halitatatuliwa kwa utungaji wa sheria.
This issue is not going to be solved through lawmaking.
Hailiwezi tu.
Wengine waliokuwa wakipinga utoaji wa mimba miaka tangu kesi ya Roe na Wade kuhalalishwa hawakubali. Wanahisi wako karibu sana na lengo lao la kuibadilisha sheria kuliko walivyokuwa kwa miaka mingi. Debula Kemoli, BBC.
2019 ulionekana kuwa mwaka uliokuwa na maandamano hasa, lakini kwa nini kulikuwa na maandamano mengi hivi kote ulimwenguni? BBC imekuwa ikiangalia jinsi harakati hizi zimeenea mtandaoni na jinsi kikundi cha vijana ambao wana uwezo mkubwa wa kidijitali wanaungana mkono na pia kupeana moyo, sio tu kwa maneno bali pia vitendo. Beryl Wambani anasimulia.
Maandamano yamekuwepo sehemu mbalimbali za dunia mwaka huu. Na ingawa kila harakati zimekuwa tofauti, kuna baadhi ya sehemu mambo yalifanana. Kwa wengine walijifunza jambo moja au jingine. Vijana hao wenye utaalamu wa mfumo wa dijitali wameshauriana, kubadilishana mawazo, mbinu na itikadi, na hata nyimbo ikiwa ni pamoja na kupeana moyo.
Mbinu nyingi zimetoka Hong Kong ambapo maandamano yamekuwa yakiendelea kwa miezi kadhaa sasa. Francisco Olivos, mtaalamu wa somo la sosiolojia kutoka Chile anayesomea huko Hong Kong, alisema video hii imesambazwa sana nchini Chile. Inaonyesha waandamanaji wa Hong Kong wakikabiliana na gesi ya kutoa machozi. Imesambazwa zaidi ya mara 100,000. Hapa mwandamanaji kutoka Sudan anawashauri raia wa Lebanon jinsi ya kuzuia athari za gesi ya kutoa machozi. Chile pia walijifunza namna ya kuweka vizuizi barabarani kwa kutumia matofali kutoka kwa wenzao wa Hong Kong. Aidha, waandamanaji wa Chile wameanza kutumia mionzi ya leza kuwatatiza polisi, mbinu iliyotumika huko Hong Kong kuvuruga kamera zinazotumika kutambua sura. Matumizi ya ishara kuwasilisha ujumbe maalum pia yalishika kasi. Hii inaitwa kaselaho, njia rahisi na inayokera mno kuonyesha hasira. Japokuwa imetumika katika maandamano mengi Marekani ya Kusini kama nchini Chile, Bolivia na Ecuador, ni mbinu mpya nchini Colombia ambayo haina historia ya maandamano. Cacerolazo inaaminika ilianza kutumika nchini Venezuela katika miaka ya 70. Harakati hizi pia zinajumuisha kupokezana wimbo kama El Baile de las que Sobran ambao ulitungwa katika miaka ya 80 nchini Chile, lakini sasa umekuwa sehemu ya harakati za Colombia. Nchini Lebanon, wanaharakati wanaimba wimbo kuwaunga mkono wenzao wa mataifa ya Iraq na Chile. Video hii pia kutoka Lebanon ilitumiwa kuashiria jinsi maandamano yalivyokuwa ya amani. Iliwahamasisha vijana wa Iraq. Walianza kuwashirikisha watoto kwenye maandamano na michezo na hata kuandaa harusi. Lakini hiyo ilikuwa kabla ya vyombo vya usalama nchini Iraq kuzima maandamano hayo na kusababisha maafa ya mamia ya watu. Kama ilivyokuwa kwa Sudan ambapo wanawake walikuwa sehemu muhimu ya maandamano, Iraq na Lebanon mambo yalikuwa hivyo hivyo, wakiwa na kauli mbiu moja: harakati zimeendeshwa na wanawake. Harakati za mageuzi zinaweza kuwa na sura ya wanawake zaidi, lakini pia zina mtizamo wa kidijitali. Beryl Ombani, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia Viwanjani na Wazir Khamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhura Yunus. Na tunaanza na shirikisho linaloshughulikia sheria za soka duniani IFAB linatathmini upya mfumo wa video wa VAR hasa kwenye maamuzi ya kuotea au offside. Magoli matano katika ligi kuu ya England yalionekana kufanyiwa maamuzi ya utata yalipokataliwa mwishoni mwa juma kutokana na wachezaji kuzidi kidogo na kuzua mtafaruku mkubwa miongoni mwa wadau wa kandanda. Lucas Brad wa shirikisho hilo la IFAB anasema VAR imekuwa inatumiwa kiufundi zaidi na inapaswa kutumiwa tu wakati wa kubatilisha maamuzi yanayoonekana wazi na huenda yalimpita refa. Timu ya Wolves ilihisi kuminywa kutokana na maamuzi ya VAR katika mechi yao ya Jumapili ambapo Liverpool iliwashinda kwa goli 1-0. Kocha mpya wa West Ham David Moyes amezungumza na waandishi wa habari akieleza matumaini yake kabla ya mechi ya kwanza akiwa nyumbani dhidi ya Bournemouth Januari mosi. Anasema hamna lingine ila kushinda tu. Kwingineko, kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amepongeza kikosi cha washambuliaji vijana wakati wanapojiandaa kwenda Emirates kukabiliana na Arsenal hiyo Januari mosi. Manchester City pia wakiwa uwanja wa nyumbani wa Etihad watawakaribisha Everton, huku Leicester ikielekea kutoana jasho na Newcastle. Mechi zingine zilizoratibiwa kesho ni kama unavyoona hapa, Chelsea wako nyumbani kwa Brighton, huku Burnley wakiwa wenyeji wa Aston Villa. Watford nao pia wako nyumbani Vicarage Road kupambana na Wolves, na vinara wa ligi kuu ya England Liverpool wakimakinika Anfield kuwasubiri Sheffield United. Klabu inayocheza katika ligi ya Scotland Rangers inadai kuwa mchezaji wao Alfredo Morelos aliambiwa maneno ya kibaguzi na mashabiki wa timu pinzani ya Celtic katika mechi yao ya siku ya Jumapili. Klabu hiyo inaamini raia huyu wa Colombia mwenye umri wa miaka 23 alipata kadhia baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu dakika za mwisho. Msemaji wa Rangers anasema kuwa Alfredo alitupiwa cheche za kibaguzi na kwamba hatua mwafaka zitachukuliwa kuwatambua wote waliohusika. Rangers ilipata ushindi wa magoli 2-1. Kadi hii nyekundu ni ya pili msimu huu na ina maana atakosa mechi tatu za mwanzo wa mwaka 2020.
Zuhura, na ni hayo tu katika michezo, tukimaliza siku ya mwisho hii ya mwaka 2019.
Naam, naona umemaliza kwa kishindo. Wanawake wa Afrika wamekuwa wakizidi kutikisa dunia mwaka 2019 na hawa ni baadhi tu ya wale waliowika zaidi mwaka huu. BBC imeangalia mafanikio waliopata baadhi ya wanawake barani humo. Suluma Kasim anatusimulia.
To be an example.
هو إحساس عالي بالمسؤولية وإحساس بالفخر.
We can make it happen.
A hijab should not stop you.
Mwaka 2019 umekuwa na matukio mengi barani Afrika, mengi ya mafanikio, lakini pia ya kurejesha hali nyuma. Tutazungumzia kuhusu baadhi ya hayo.
يخلوهم يكونوا فخورات بنفسهم وقوية.
Wanahitaji kudai haki zao na kujiamini.
Alaa Salah ni kijana mwanafunzi aliyeibuka na kutambulika katika jukwaa la dunia wakati wa maandamano dhidi ya serikali ya Sudan. Amepaza sauti yake katika mapinduzi ya Sudan na kuwa ndio alama ya mapambano. Huku akiwa amevalia mavazi yake meupe, alitajwa kwamba ni malkia wa Kinubi. Mwezi Oktoba ulikuwa ni wa ufafanuzi wakati kipindi cha BBC Africa Eye kilipotangaza kuhusu wanafunzi wanaotakiwa kufanya ngono ili wapate matokeo mazuri. Kipindi hicho kilifichua tabia mbaya za ngono za wahadhiri wa vyuo vikuu vya nchini Nigeria na Ghana. Matokeo yake ni kwamba wahadhiri hao walisimamishwa kazi na sera za vyuo vikuu kubadilishwa. Mwandishi wa habari Kiki Mordi aliyenusurika aliongoza uchunguzi huo na kuelezea masahibu yaliyopata ili kuwapa nguvu wengine.
My parents,
Wazazi wangu hawakutaka kabisa mimi kucheza soka.
Nchini Uingereza, JJ Roble aliyezaliwa Somalia amekuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuwa refa Muislamu mwenye kuvaa hijabu. Mwanzo aliwaficha kabisa wazazi wake kuhusu kupenda soka, lakini hatimaye waliridhia na hivi sasa ndio hivi tena ameweka historia. JJ anatarajia kwamba hadithi yake itawahamasisha wanawake wengine kuhusu mpira wa miguu. Mwanamke mwingine ni shujaa wa kutetea mazingira kutoka Uganda. Miaka 19 iliyopita, Judith Bakeria aliacha kazi yake ya ushirika. Tangu wakati huo amekuwa akiifunza jamii yake kuhusu kuhifadhi mazingira kwa kutumia ukulima wa asili wa nchini Uganda usiotoa uchafu. Nchini Afrika Kusini, udhalilishaji wa wanawake unafanyika kwa kiwango kikubwa na cha kutisha hasa, na wanawake wanaipigania maisha yao kiasi kwamba hata rais amekiri kuwa ni kama vita. Wanawake wamejitokeza barabarani wakitoa wito kutaka mabadiliko na kulitaka taifa kujiunga na hashtag #AmINext. Mwaka 2019 kweli umekuwa ni mafanikio kwa wanawake wa Afrika, lakini bado kuna kazi kubwa sana ya kufanywa ili upatikane usawa wa wanawake barani Afrika. Na tuna hamu kuona mwaka 2020 utakuwa na nini, Mungu akitujalia. Jamani, kitu muhimu ni amani. Suluma Kasim, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus na kutakieni nyote mlale unono.
Heri ya mwaka mpya 2020.
2020.